Kama hivyo bwana, vipi?
Bwana safi, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida niambie.
Bwana poa. Bwana, tumekutembelea siku ya leo. Kubwa zaidi ni kuzungumzia tu michezo na kwanza watazamaji wanatamani kufahamu kwa majina ni nani?
Kwa jina naitwa Albert George, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu TIA I mean, nachukua kozi ya Business Administration. Administration. Ndio.
Anaitwa George, eh? George, eh? George anakuambia yeye ni mwanafunzi bado, lakini soka ipo. Utasikia mambo mengi kutoka kwa bwana George. Kabla sijautazama msimamo ulivyo, jana tulikuwa na mchezo wa NBC Simba dhidi ya Coastal. Nadhani mchezo uliutazama. Kwanza kabisa mchezo kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90 unauzungumziaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, japokuwa ulikuwa haukuvutia kivile, kutokana kwamba kitu cha kwanza kabisa naweza kuzungumzia kwamba ulikuwa aina ya uwanja ambao Simba walikuwa wanatumia. Simba wako comfortable katika uwanja ambao ground yake imekuwa haiko sawa, haiko level. Kwa maanisha kwamba ile wapa tabu sana viungo katikati wakina Clatous Chota Chama kupiga zile pasi ambazo ni mtambalizo kwenda kwa mafuadi wao wa mbele wakina Chris Mugalu. Pia tuseme kwamba Coast pia walikuwa bora upande wa katikati. Ukiangalia ile combination kati ya Vincent Akpan yule Mnigeria pamoja na Gustafa walikuwa bora sana. Vincent Akpan alikuwa anakaba vizuri na kutoa sideways passes. Pia Gustafa alikuwa anamisha sana mipira kulia, kulia, kushoto. So ile iliwa vigumu sana viungo wa Simba ambao pia tunajua spidi yao sio kubwa, kina Kanut, wakina Tadeo Lwanga. Kwa hiyo Coast kiujumla walitawala kinamna fulani kipindi cha kwanza, mechi kaenda bila bila.
Tumetazama goli la kwanza la Simba lile la Bernard Morrison. Ni goli ambalo dakika ya 39 ndio. Ni goli ambalo tunaweza tukasema ni kama uzembe, lakini jitihada za Morrison. Kwako wewe unazungumziaje lile goli?
Kwangu mimi nasema kwamba mistakes zinatokea katika mpira wa miguu na hauwezi kufungwa bila kufanya mistake. Kwa vitu kama vile tunaweza tukamsifia Bernard Morrison kwa kuwa alikuwa na place na yule kamshinda yule beki akashindwa kutafuta namna nyingine ya kuondoa ule mpira. Lakini kwangu mimi ningeshauri au ningeona uwezekano mkubwa yule beki ilikuwa ni kurudisha mpira kwa kipa wake na kipa wake kuondoa. Zile mistakes tunaziona sio Tanzania tu, hata tukifuatilia mechi ya juzi ya UEFA kati ya Chelsea na Real, Mendy alirudishiwa mpira kama ule, alitumia sekunde kadhaa, lakini mwisho wa siku akakosa maamuzi na kupiga pasi kamkuta Karim Benzema akaweza kushoot na likawa goli. Kwa hiyo pale cha kusifia tunaweza kumsifia match analyst wa Simba ambaye alitumia muda wake kufanya analysis jinsi Coast wanachezaje, na akagundua kwamba Coast mashambulizi yao mengi wanaanzia nyuma, pasi ndogo ndogo kuelekea mbele. Kwa hiyo alichokifanya ni kumwambia kocha wake na kocha wake kujua ni jinsi gani atafanya pressing pale katikati kutumia Mugalu, kutumia Morrison pamoja na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo katika zile pressing za huku huku kuna kule, akajikuta beki anafanya makosa na kushindwa kufanya maamuzi haraka na kupiga mpira Benzema Morrison anaweka mguu, unamgonga na tap in, pia unakuwa goli.
Tumeona goli la Coastal ambalo limefungwa. Tunaweza tukasema ni uzembe wa mabeki ama ni uzembe wa goalkeeper?
Magoli kama yale yanafungwa duniani kote, hauwezi kumlaumu golikipa kwa kile alichokifanya. Lakini lawama zangu kidogo zinakwenda kwa viungo katikati. Hawakutrack kwa mapema. Bwana yule mchezaji ana receive mpira, anaangalia, anachagua engo, ana shoot. Na ule ni uwezo wa viungo wachache ambao wanaweza kufanya kitu kama kile, ana receive pass kutoka huku mpira uliopigwa, anaangalia huko kulia kuna nani, ana curve kulia, goli. Basi.
Kuna goli ambalo lilifungwa na Meddie Kagere. Goli ambalo lilifungwa nadhani kwenye dakika 85, 86, 87. Ile ni tunaweza tukaliweka, lilikataliwa. Ni kwa nini tuna lilikataliwa lile goli? Niseme hivyo.
Kwa mujibu wa referee wa pembeni kwamba alisema kwamba lile mpira ule ulipita nje, ina maana ilikuwa ni goal kick. Lakini kwa macho ya binadamu wa kawaida kila mtu anaweza kaona, kila mtu atakuwa na maono yake. Kwa kuwa sisi Tanzania ligi yetu ni NBC Premier League haitumii VAR, sawa. Kwa hiyo hatupati ule wasaa mkubwa sana kujadili kitu kama kile. Kwa hiyo tutabaki na maamuzi ya referee kwamba mpira ulizunguka nyuma ya goli na Meddie Kagere akapiga akatap in,